BMG pamoja daima.
Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoani Mwanza imemtia nguvuni Andrea Mabagala mwenye umri wa miaka 70 ambaye ni mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali Popular Culture and Youth Sports Organization PCYSO na wenzake 9 kwa tuhuma za kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu pamoja na kuomba na kupokea rushwa kinyume cha sheria. Mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Mwanza Ernest Makale amewataja watuhumiwa wengine kuwa ni mkurugenzi mtendaji George Mashimba, afisa utumishi mkuu Fredi Tingatinga, mkuu wa idara ya kanda Felix Lugakingila, mhasibu mkuu Liliani Lwelamila, mhasibu Abdalla Waziri, meneja miradi Edgar Shinyanga, mkaguzi wa kanda Anthony Msemakweli pamoja na waratibu watendaji wa kanda ambao ni Mary Maswe pamoja na Asha Mzinga. Mtuhumiwa mwingine aliyetiwa nguvuni ni Robert Kasili mwenye umri wa miaka 65 ambaye amewahi kukamatwa na TAKUKURU mwaka jana kwa kosa la kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu pamoja na kupokea rushwa shilingi 70,000 kutoka kwa mwananchi mmoja kwa ahadi ya kumpatia ajira, ambapo shtaka hilo lilifikishwa mahakamani na mtuhumiwa kuachiwa kwa dhamana.
NGO hii imekuwa sugu, sio leo tu, walishafikishwa mahakamani, sisi tulishawafikisha mahakamani mwaka jana. Polisi mwaka 2014 walishalifanya kazi. Waandishi wa habari katika kupitia Nimeona Mtanzania waliandika, lakini bado kumekuwa na shida na changamoto hii. Kwa sasa vyombo vya serikali vimeamua kulifanya kazi kwa udhatiti. Tumewasiliana na mkurugenzi wa manispaa ya Ilemela ili afanye hatua, na tayari ameshaelekeza mtu anayehusika afunge hapo basi operate. Lakini pia mkuu wa mkoa alishawahi kutoa maelekezo ya kufunga. Sasa sintofahamu hii inatufikisha hapa, umma wa Watanzania unaonewa.
Amesema watuhumiwa hao walikamatwa na maafisa wa TAKUKURU Ijumaa iliyopita Januari 19 katika ofisi za shirika hilo zilizopo Nyakato Meko jijini Mwanza, ambapo watuhumiwa hao kupitia shirika hilo wanadai kufanya shughuli za kuwasaidia watu wanaoishi na virusi vya ukimwi, akina mama pamoja na watoto. Makale amebainisha kwamba kati ya mwaka 2014 hadi Julai 2017 watuhumiwa hao walijipatia zaidi ya shilingi milioni 24 kutoka kwa wananchi 800 ambao waliwasajili kwa kuwatoza fedha kila mmoja shilingi 30,000 kama gharama za maombi ya kazi hewa iliyotangazwa na shirika hilo.
Kila siku kuna watu wanakuja kuomba kazi na kila siku kuna ajira mpya. Hapa kuna madaftari yanayoonyesha waajiriwa wapya, mahudhurio ya kila siku, kuna madereva, kuna watu wa stores, kuna kila aina ya kazi iko pale, lakini hakuna hata siku moja kazi iliwahi kufanyika. Kwa hiyo ni kazi hewa. Katika kipindi hiki cha awamu ya tano, Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli anahimiza tufanye kazi, lakini bado kuna watu zaidi ya 1700 wanaenda kufanya kazi hewa wakitegemea mfadhili ataleta fedha walipwe mamilioni ya dola kwa kazi ambayo haikuwahi kufanyika. Hili ni tatizo la ufahamu. Tunahitaji mtusaidie kuelimisha umma. Hakuna mtu ataweza kupokea fedha, kupokea malipo ya aina yoyote kwa kazi ambayo hakuwahi kuifanya. Kwa kuzingatia hilo, lazima ukae utafakari, ujue tu kwamba hapa unatapeliwa, unapotezewa muda wako, na wakati mwingine kuna watu waliacha kazi zao ambazo zilikuwa zinawalipa, wakafikiri sasa huku kuna hela nyingi, wameacha ajira, wamekuja kupoteza muda wao.
Ameongeza kwamba mbali na 30,000 zilizotolewa kama ada ya maombi, wananchi hao pia kila mmoja kwa nyakati tofauti walitoa rushwa kiwango cha kati ya shilingi 300,000 na milioni 1 kwa viongozi wa shirika hilo ili kupata kazi na wengine kuendelea kulinda ajira walizoahidiwa. Inaelezwa kwamba shirika hilo kila mwezi limekuwa likifanya malipo hewa ya mishahara kwa wafanyakazi wake yenye jumla ya shilingi bilioni 1, huku fedha hizo zikisubiriwa kulipwa pindi mfadhili waliyemtaja kuwa ni shirika la afya duniani WHO atakapotoa pesa, jambo linalofanya shirika hilo kuwa na madeni yanayokadiriwa kufikia bilioni 60.
Kikawaida, Shirika la Afya Duniani lina utaratibu wake wa kutoa fedha kwenye nchi mwanachama. Haliwezi kupita kwenye NGO moja kwa moja, ni lazima lipite serikalini, na kwa sababu haya ni mambo yanahusiana na afya, lazima Wizara ya Afya itakuwa na taarifa, Ofisi ya mkoa itakuwa na taarifa, mkurugenzi mahali mradi unatekelezwa utakuwa na taarifa. Na fedha mara nyingi zinatumwa kupitia mifuko ambayo inajulikana, Basket Fund na GBS.
Na hapa viongozi wa shirika hilo wanatoa utetezi wao mbele ya vyombo vya habari.
Kwa ujumla kabisa wafanyakazi wa idara zote, miradi yote miwili, tuko kwenye 1700, lakini wanaotakiwa ni 2400. Utaratibu ni kwamba unatuma maombi, unafanya mtihani. Ule mtihani wetu unalipia thamani ya 30,000 kwa ajili ya gharama za nini, ili tuweze kutoa fotokopi, kusoma mitihani yako.
Na mtu anapopewa mtihani tukapeleka matokeo yakaja akaonyesha kwamba amepata ajira, anapewa maelekezo kwamba asubiri kwanza induction seminar, semina elekezi. Baada ya semina elekezi ndipo atakapoanza kazi rasmi. Na yule ambaye ana uwezo wa kurudi nyumbani atasubiri baada ya kuwa ameitwa kwenye semina elekezi na ndipo aweze kuanza kazi rasmi.
Watuhumiwa wote 10 wako rumande na watafikishwa mahakamani uchunguzi utakapokamilika, ambapo TAKUKURU inawatahadharisha wananchi kuwa makini na matapeli na kwamba wafahamu kutoa na kupokea rushwa ni kosa la jinai, hivyo kila mmoja awajibike kukemea vitendo hivyo. Kutoka jijini Mwanza, naitwa George Binagi, BMG Habari, pamoja daima.
BMG, pamoja daima.